Hii ni Mtoro TV.
أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. حياكم وإياكم وجنة الفردوس مثواكم. أيها المشاهدون الكرام، السيدون والسيدات، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.
Wa alaykum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Ndugu zangu wapenzi watazamaji wa online nyingi zilizokuwepo mbele yetu takriban sita mpaka saba. Nilikwenda Lindi Kariakoo. Nilipofika pale Lindi nilitoa khutba ya Ijumaa. Na siku moja moja unakuwa na mzuka, kwa hiyo ilikuwa ina mdadi, lakini ule mdadi ulizidi. Ule mdadi ulivyozidi, kwanza kabla ya kuingia pale nilikuwa kwa mbali, nilisikia tajwidi moja hatari, afu ni sauti moja naipenda sana. Nikasema hebu nifike haraka haraka asije akakatisha huyu bwana. Na nikamkuta Sheikh Ramia pale. Kimtizama tunafahamiana karibia miaka 4 iliyopita. Ala, kumbe huyu naye ni mtu wa vita namna kama hiyo. Mwisho kabisa tulipomaliza pale nikasema sasa mwache asalishe yeye tusikie vyombo. We naye kijana yangu huyo hapo, wasikie watu wataniambia, wasikie Sheikh yule alosalisha unamfahamu? Sasa ukimwona mtu ana kitu kizuri, namfahamu, tunafahamiana sana. Unasisitiza. Sasa leo mambo ni mazuri kweli kweli. Kwa hiyo leo tunasema hapa si mpambano, lakini tunasikiliza sauti njema, sauti nzuri kabisa. Na hii sauti ni Mtume alisema zayyin biaswatikum alquran, Qurani ipambwe. Na iko hadithi nyingine, kile kisomo kinachosomwa kwa sauti nzuri, basi Mwenyezi Mungu anakisikiliza kwa tawaju kuliko kile kinachosomwa hovyo hovyo. Na hata tukahusiwa tukisoma sauti nzuri Qur'ani, shairi, tutafute ajmal al-aturi, manukato mazuri. Na hata mtu qiyamu laili, wanawazuoni wamesisitiza, akiswali mtu usiku qiyamu, asisali silence, kimya kimya, ajipake atur afu asome kwa sauti. So akisoma kwa sauti, ile sauti mwenyewe inamuathiri. Na Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa na sauti nzuri sana kuliko sahaba yoyote. Kwa hiyo Mtume alikuwa akisoma, habari zake ni nzito kabisa. Kwa hiyo inshallah na leo tusikilize, nafikiri kwa heshima ya Qur'an tunaweza tukaanza Qur'an, lakini wote ni mafundi. Kwa hiyo watakachotupa, iwe ni kasida, iwe ni historia ya Bwana Mtume kwa njia ya milango, iwe ni Qur'ani, sisi tutaridhika inshallah kheri. Lakini mtusomee hizi sura maarufu. Manake zamani mimi kuna mzee mmoja alishawahi kunilaumu, asema nyie mashehe wa siku hizi bwana mna tabu. Mbona hizi sura ambazo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kazishusha kwenye kitabu chake hamzisomi, mnasoma sura za juu juu tu? Nikamwambia sura gani? Asema zile sura a'udhu billahi minash shaitani rajim, alif ba ta tha. Anasalishie na hizo hizo msitusomee.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. يا أيها الإنسان ما غرك بربك الكريم. الذي خلقك فسواك فعدلك في أي صورة ما شاء ركبك.
كلا بل تكذبون بالدين. كلا بل تكذبون بالدين وإن عليكم لحافظين. كراما كاتبين يعلمون ما تفعلون. يا أيها الإنسان ما غرك بربك الكريم.
طيب.
الذي خلقك فسواك فعدلك. الذي خلقك فسواك فعدلك في أي صورة ما شاء ركبك. كلا بل تكذبون بالدين وإن عليكم لحافظين كراما.
نعم الإسلام.
Ya Allah, ya Allah, ya Allah.
كراما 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 كاتبين يعلمون ما تفعلون.
Allahu Akbar. Ya Allah, Allahu Akbar, la ilaha illa Allah.
يا أيها الإنسان ما غرك بربك الكريم. الذي خلقك فسواك فعدلك في أي صورة ما شاء ركبك. كلا بل تكذبون بالدين وإن عليكم لحافظين كراما.
Ya Allah, ya Allah, ya Allah, ya Allah. Ahsant, ahsant.
كراما كاتبين يعلمون ما تفعلون.
وإن عليكم لحافظين.
بارك الله.
كلا بل تكذبون بالدين وإن عليكم لحافظين كراما. كراما كاتبين.
Ya Allah.
كراما كاتبين يعلمون ما تفعلون. إن الأبرار لفي نعيم. إن الأبرار لفي نعيم وإن الفجار لفي جحيم. يصلونها يوم الدين وما هم عنها بغائبين. وما أدراك ما يوم الدين. ثم ما أدراك ما يوم الدين.
Ya salam, ya salam.
يوم لا تملك نفس لنفس شيئا والأمر يومئذ لله. صدق الله العلي العظيم.
Hii ni Mtoro TV.